Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Muislam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka katika dunia hii Allah tabaraka wa taala hajamuumba kiumbe ambaye kwamba hana shida, na lau ingekuwa shida zetu ziko katika nyuso zetu, basi hakuna yoyote yule ambaye kwamba angesubutu kumweleza mwingine shida yake. Isipokuwa shida za watu zinatofautiana. Kuna shida zinazohusiana na dunia na kuna shida zinazohusiana na akhira na dini, na hizo ndizo shida ambazo kwamba tunahitajia tuzitatue ili kutengeza dini yetu na kutengeza akhira yetu. Bila shaka watu wengi ambao kwamba wanachuma mali na pesa wanatafuta sehemu ambao kwamba watawekeza na kuziweka, lakini mwisho wa kwisha ambao kwamba wanawekeza mabanki, wakiondoka duniani hawaondoki na mali yao, na mali yao inabakia kuwa ni milki ya watu wengine, yani inakuwa ni mirathi ya familia wale ambao kwamba wamefiliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa binadamu mara nyingi husema mali yangu, mali yangu, na binadamu mali yake ni aina tatu tu: ni ile alokula akaitia tumboni, na ile alovaa hadi ikazeeka, na ile alotoa sadaka. Kitu kikubwa ambao kwamba watu watatamani pindi wanapopelekwa makaburini, wanatamani leo watarudishwa duniani wapate kutoa. Ndio Allah anasema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin. Toeni vile ambavyo kwamba tumewaruzuku kabla ya kuwafikieni kifo, ili mtu sipate kusema e Mola wangu nicheleweshe nipate kutoa sadaka. Kwa nini upate kutoa sadaka? Kwa kuwa umeshajua ya kuwa wanaotoa sadaka ndio watu wema. Ndio hapo asema faasaddaqa wa akun minas salihin. Na pia wataka kutoa sadaka kwa kuwa ushajua sadaka ina faida gani akhirani na kaburini. Ndugu Muislamu, bila shaka mali ambayo kwamba utawekeza katika banki ni mali ambayo kwamba itakusaidia duniani na ukiondoka itakusaidia, lakini mali ambayo kwamba utawekeza kwa Allah tabaraka wa taala, kwani Allah ni mwaminifu, mali yako itakuzwa zaidi na mali yako itakuwa na manufaa kwako duniani na akhirani. Bali Allah asema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na kile ambacho kwamba mnatoa kwa ajili ya nafsi zenu, kwa manufaa ya nafsi zenu, mtakipata mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bila shaka saa hii Allah ndio ametupatia mali, na katika mali akakuomba utoe 2.5%, lakini serikali haijatupa mali, lakini tutoa taksi, na taksi watoa karibu 16%. Allah amekwambia utoe zaka mara moja kwa mwaka, lakini taksi unatoa zaidi ya mara moja kwa kila mwezi, mara moja, yani watoa zaidi ya mara 10 na kwa kila mwaka. Allah tabaraka wa taala amekusema ukitoa atakulipa kile ulichokitoa kimoja mara 700, lakini serikali ukitoa 16% ulipi chochote. Kwa nini tuwe wazito kutoa kwa ajili ya Allah? Ndugu Muislamu, elewa ya kuwa mimi shida yangu si chakula wala si vazi wala si lolote. Shida yangu ni kuwa walillahi alhamd, kama mnavyonijua ni shekhe ambaye kwamba ni kijana, na namuomba Allah tabaraka wa taala nijalie ni mwenye kulingania dini yake, na nifanye nidumu kwa jambo hilo, na nifanye kwa ajili yake ikhlasan peke yake. Kwa maana hiyo nahitajia usaidizi wenu, kwa sababu saa hii vitu ambavyo kwamba tunatumia vya media vingi tunakodisha na tunasaidiwa na watu, na tumependelea tuweze kuwa na studio yetu na vitu vyetu vya media ili kuweza kuendeleza gurudumu la dawa mbele, kwa sababu saa hii watu wanatumia media kukejeli dini yetu, watu wanatumia media kuitia dosari dini yetu. Ndio kwa maana hiyo tumeamua, walillahi alhamd, tuwaongeleshe nyinyi watazamaji muweze kutusaidia tuwe na studio yetu, tuweze kuifanya dini yetu ipeperushe bendera yake ulimwengu mzima, na Allah tupatie taufiki kufikia hilo. Na kwa kuwa tunajua nyinyi tunawaongelesha, bila shaka biidhnillah, pamoja na kuwa hali ni ngumu, mtaweza kutusaidia japo kwa uchache kwa kile ambacho kwamba Allah amewezesha. Sasa tunahitajia kufungua studio yetu ambayo kwamba itakuwa rasmi na kila kitu, lakini uwezo hatuna. Sasa tumependelea tueleze nyinyi watazamaji Ili muweze kutusaidia kwa chochote mnachoweza, kwani tukishirikiana tutafikia malengo, na nikiwa peke yangu huenda sifikie malengo. Nitapendelea kuwatajia vitu ambavyo kwamba tunahitajia na bei zake na gharama zake, na wale ambao kwamba waweza kutuma michango yao watatuma, wale ambao kwamba waweza kutununulia kitu tunachohitajia, kile wanachoweza watatununulia, watukabidhi. Tunahitajia vitu vifuatavyo. Kwanza tunahitajia kamera ambayo kwamba ni Sony A7 Mark III, gharama yake ni 250,000. Pili, tunahitajia Atomos Shogun ambayo kwamba ni kitu kinachotumika pamoja na kamera kufanya video iwe kwa quality nzuri zaidi, na hiyo gharama yake ni shilingi 197,000. Kitu cha tatu tunahitajia Sennheiser. Hichi ni kitu cha kunasa sauti kilichokuwa kizuri zaidi, gharama yake ni 109,000. Kitu cha nne tunahitajia heavy duty triple professional video ambao kwamba gharama yake ni shilingi 15,000. Hii ni stand ya kuweza kubeba kamera. Kitu cha tano tunahitajia Emat LED photo video light ambao kwamba hii ni taa inayotumika kuweka pindi unaposhoot video na gharama yake ni shilingi 12,500. Kitu cha sita tunahitajia external ambao kwamba ni hard disk external ambao kwamba ni 4 terabyte, gharama yake ni 15,000. Na kitu cha saba tunahitajia ni laptop ambao kwamba ni HP 2020 ProBook ambao kwamba ni 650 G5, gharama yake ni shilingi 109,000. Hizi vitu bila shaka gharama yake yote, vitu vyote inakuja shilingi 700,000. Ndugu Muislamu, gharama hizi vitu ni nyingi sana, ni kubwa sana, lakini nadhania dini yako ina thamani kushinda hizo pesa. Gharama hizi vitu ni nyingi sana na ni kubwa, lakini bila shaka natumai ya kuwa utachangia kwa kile unachoweza na faida yako utaiona duniani na akhera. Allah tabaraka wa taala afilisiki kunipa mimi ajri ninaoeneza dawa na kukupatia wewe ajri unaosaidia kifinansi kwa upande wa dawa. Bila shaka wewe ukichangia kwa uwezo uliokuwa nao, Allah atakulipa wewe duniani na atalipa mimi na atakulipa akhirani. Na bila shaka ukitoa wajiwekezea wewe, wajiwekea wewe, itakunufaisha. Bila shaka hii ni gharama nyingi, lakini tu wakipatikana watu 70 wenye kutoa dola 100 100 tutaweza kupata 700,000. Wakipatikana watu 150 wenye kutoa dola 50 50 tutaweza kupata 700,000. Tukishirikiana bila shaka tutafikia malengo. Na waombeni yoyote anayeweza kuchangia kwa namna yoyote, sawa kununua kitu tunachohitajia au kipesa, achangie kwa hali yoyote aliyokuwa nao, na Allah atamlipa maradufu na atafurahika duniani na akhera. Yule yoyote anayetaka kutuma mchango wake, account ya bank, account yangu ya bank, namba zake ni hizi zifuatazo: 0107121901. Account name ni Muhammad Bahero Muhammad. Ama wale ambao kwamba watapendelea kutuma michango yao kupitia M-Pesa namba 0705414144. Tumetoa video hii kwa yoyote yule aliyokuwa Amerika, aliyokuwa UK, aliyokuwa Canada, aliyokuwa Oman, aliyokuwa Saudia, aliyokuwa popote pale ulimwenguni, akipendelea kuchangia achangie kwa namba hizo tulizozitaja, na biidhnillah mchango utatufikia, na pale tutakapofika tutawajulisheni kila hatua tunaopiga, ili mupate kuona mafanikio na pesa zenu, maendeleo iliyoleta kwetu sisi kwa kueneza dawa. Tumetoa video hii kwa kuwa tunatarajia na tunadhana njema wewe mtazamaji utatusaidia kwa vile unavyoweza, na ikiwa hauna pesa basi tunakuomba usione uzito kuisambaza hii video, japo kwa watu 70, japo kwa watu 150, japo kwa watu 100. Hakika kule kuisambaza kwako na kumuhimiza mwingine aweze kuchangia, wewe pia utapata ajiri kwa Mola wako. Dhana yangu ni kuwa pesa hii ni nyingi, lakini tukishirikiana watu 70 dola 100 au watu 150 dola 50 50, tutaweza kupata hiyo 700,000. Na namuomba Allah tabaraka wa taala awabariki Na wazidishie na wajalie mtakachotoa iwe ni manufaa kwenu duniani na akhirani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.